Ndugu wafanyabiashara, ndugu viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais anavyorahisisha mazingira ya biashara, anavyotaka watu wafanye biashara, hayo yanaendana sambamba na kulinda mustakabali wa taifa letu, kulinda afya za watu wetu. Kuruhusiwa kufanya biashara hakuna maana kuto kuthamini, kuto kujali haki za wananchi. Jukumu za kulinda taifa letu zipo mikononi mwetu. Bidhaa bandia ni kitu hatari na hatuwezi kukiruhusu kiendelee, kwa sababu kina athari kwenye uchumi, kina athari kwenye jamii. Taasisi zinazosimamia udhibiti wa bidhaa bandia ziendelee na zikae macho. Na hapa lazima nilipongeze Jeshi la Polisi Tanzania, linashirikiana vizuri katika kudhibiti bidhaa bandia. Ni hatari kwa uchumi, ni hatari kwa maendeleo ya viwanda vyetu. Miongoni mwa hoja zilizotolewa leo hapa, Mheshimiwa Waziri, tulifanya msako wa bidhaa bandia kwenye mikoa kadhaa ikiwemo Mbeya, na tulikuta bidhaa bandia nyingi na watu wanne tuliwakamata, akiwemo yule mmoja ambaye amezungumza muda mchache uliopita. Na baada ya kuwadaka tuliwashughulikia ipasavyo. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tutaendelea kuwashughulikia watu wanaoleta bidhaa bandia, wanaoleta bidhaa feki na zile bidhaa nyingine zinazoenda kugusa yale mambo mengine. Nadhani mnazifahamu vizuri. Na zile nazo tunazidaka. Au mnataka tuziachie? Tuziache? Maisha, mustakbal wa taifa letu upo kwenye mikono yetu. Tusiruhusu, na kila mmoja awe mwakilishi na kila mmoja awe mkereketwa. Hatuwezi kuruhusu bidhaa bandia alafu viwanda vyetu vinavyozalisha bidhaa genuine au yule mfanyabiashara anayeleta bidhaa genuine aje apate hasara ndani ya taifa letu. Unanunua simu leo alafu kesho imeharibika, na tunakukuta na simu feki alafu bado tukuachie. Tutadili na wewe ipasavyo. Mheshimiwa Waziri, naomba uniruhusu nizungumzie swala la chumvi. Chini ya uongozi wako ulitupa maelekezo sahihi, tukae na viwanda vinavyochakata chumvi, tukae na wazalishaji wa chumvi, na uliunda kamati maalum ya wataalamu ikiwa na makatibu wakuu wawili, katibu Wizara ya Madini na katibu wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tulifanya vikao kadhaa tukiwahusisha washikadau wote wa sekta ya chumvi, na tuliweza kujadili jambo hilo kwa kina, na mwisho tukatoa maelekezo kama chumvi ipo iuzwe ndani na mzalishaji wa chumvi asilete chumvi kutoka nje mpaka ile chumvi ya ndani imenunuliwa. Kukawa kuna changamoto mbili tatu za chumvi kutopelekwa kiwandani ambazo nazo zinaendelea kushughulikiwa, lakini tunaendelea kusisitiza chumvi na malighafi nyingine zozote za viwanda Tanzania ndiyo priority yetu kwa viwanda vya Tanzania, na ndiyo hapo tutakuza uchumi wa viwanda.